Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuweza kujifunza, na leo nataka nikufundishe kanuni, njia, hatua na namna unavyoweza kuwa ni chachu katika safari ya ushindi kiroho na kimwili linapokuja swala la mafanikio kwenye field mbalimbali. Kila mwanadamu kulingana na maandiko, Mungu amemtengeneza awe mtu mkuu, afanye mambo makuu, amiliki, atawale. Hiyo ni nature ya kila mwanadamu. Ndio maana ni kitu ambacho hatumfundishi mtu kuanza kupambana kutafuta maisha, bali ni kitu ambacho Mungu amekiweka kama nature. Ni kama vile mtu hatuwezi kumfundisha mapenzi, ni kitu ambacho baadaye akishakuwa anakuwa na uhitaji wa kuingia kwenye mahusiano. Ni vile vile mtu anavyohitaji kupata mafanikio, kwa sababu tumbo linahitaji, kuna ndugu anahitaji, watu wengine wanahitaji. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, maandiko yameweka wazi kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Kwa hiyo Mungu yeye ni Mungu mzalishaji, Mungu anayemiliki, Mungu anayeongoza, Mungu anayetawala, Mungu anayefanikisha na Mungu aliyefanikiwa. Kwa hiyo basi kuna kanuni za msingi lazima tuzijue. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali kinasema kipawa ni kitu cha thamani, kila unapogeuka unafanikiwa. Sasa ishu sio tu kipawa, ishu sio tu ujuzi, ishu sio tu kwamba mimi nina kazi fulani au nafanya kitu fulani kwenye maisha. Ishu ni kujua Mungu anataka utengeneze tabia gani, utengeneze njia gani ili uweze kufikia yale mafanikio. Kuna watu leo ni wakuu sana, lakini wameporomoka kwa sababu nidhamu zao hazikuwa sawa. Kuna watu leo wanataka kuwa watu wakuu, lakini kuna tabia haziwezi zikawaruhusu kuwa watu wakuu. Sasa kupitia hili neno la Mithali 22 mstari wa 29 linakupa mwongozo wa nini cha kufanya kama unataka kuelekea ukuu. Neno la Mungu ukishalitanguliza, unahitaji ufanye hili. Mithali 22:29 maandiko anasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Ndio maana Yesu mwenyewe kwenye hili neno Mithali anasifia wale wadudu mchwa, kwamba hawa ni wadudu wadogo lakini wanajiwekea akiba. Ni wadudu wadogo lakini kuna vitu wanafanya kwenye maisha ambavyo vinakuwa si vya kawaida. Anasifia uimbali, anasifia wanyama mbalimbali. Sasa na wewe mwanadamu, Mungu anachokuonesha, anakuonesha unapoongeza bidii katika kusudi la Mungu aliloweka ndani yako, ndipo utaanza kuona matokeo. Ndio maana maandiko yanasemaje? Je, wamwona mtu mvivu? Anaogopa hata kutoka nje, maana anahisi simba yuko njiani. Lakini anakwambiaje? Hata mtu mvivu anaweka mkono sahanini, anashindwa hata kuweka kinywani. Anakwambia umemwona mtu mvivu, ina maana yupo kwenye hekima yake mwenyewe, huyo hawezi akafanikiwa. Anageuka, anakuwa ni mtu ambaye hana maono, hana ndoto na hana kusudi kubwa la kutimiza yale mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Sasa unahitaji hapa duniani uwe na maono, lakini unahitaji utembee katika njia ya Mungu, lakini pia uwe na bidii katika njia yako. Unapofanya kile Mungu anachohitaji kwenye maisha yako, ukaongeza bidii na ukajua majira ya Mungu, hautohangaika. Kumbuka kuna wakati kwenye maisha unaweza sawa uwe kwenye kusudi la Mungu, uongeze bidii, lakini bado hujapata matokeo. Kumbe muda mwingine si majira yako au bado hayajafika. Maana maandiko yanasema kwamba ili uweze kufanikiwa na kufika mbali, kuna mbegu wakati unatakiwa ife. Sasa wengi kwa sababu ya kutaka mafanikio ya haraka tunashindwa kila siku kupress on, kuzidi kusonga mbele, kuzidi kujaribu, kuzidi kupiga hatua. Ukishajua Mungu anachotaka ukifanye na ukajua wito wako, anza hata kidogo, anza hata chini, anza hata kwa kujitoa, na anza kwa kuongeza bidii na kusimamia zaidi neno na kutembea katika kusudi la Mungu. Mimi nakupa uhakika, ndani ya muda mfupi utaketi na wakuu. Ndani ya muda mfupi Mungu atafungua milango.
Mungu ni Mungu wa kubariki. Mungu ni Mungu anayehitaji watu wafanikiwe, watimize kusudi. Na Mungu ni Mungu wa mafanikio. Ni Mungu anayehitaji uingie kwenye Kanani yako, anahitaji uingie kwenye Yerusalemu mpya. Umaskini sio jambo la kufumbia macho wala si jambo zuri, maana Mungu wetu yeye fedha na dhahabu ni mali yake. Ukisoma kile kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9. Haya nimekufundisha usiogope katika kutafuta mafanikio ya kimungu unapofuata njia ya Mungu. Kwa hiyo mafanikio ya kimungu yanakuja pale unapofanikiwa kiroho. Kufanikiwa kiroho ni kufanya neno la Mungu kuwa ni taa ya miguu yako, kibao cha moyo wako, utepe kwenye macho yako na mkufu shingoni mwako. Neno la Mungu ukilifanya taa ya miguu yako na ikakuongoza kila unakokwenda, na ukakubali kutembea katika utakatifu na usafi kama Mungu wetu alivyo mtakatifu, mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.